Ni vichwa vya habari vya magazeti kama ambavyo imeandikwa siku ya leo. Tutazame yale ambayo yamepewa nafasi na kuweza kuandikwa kwa uzuri kabisa. Hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi ndiye ambaye na kupitisha kutazama na kutazamisha kwenye vichwa hivi vya habari kunako kurasa za mbele za magazeti kama ambavyo imeandikwa siku ya leo. Tazame nini ambacho kimeandikwa na kipi ambacho kimepewa nafasi kwa uzuri kabisa leo Novemba 23, 2022. Siku zinazidi kusogea na kumaliza mwaka 2022 kukaribisha mwaka 2023. Ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba anatufanikisha kuweza kuona mwaka na kuweza kusonga mbele kwa uzuri kabisa. Ni wakati sasa kutazama haya ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti kwa uzuri kabisa kupitia Uhondo TV, kama ambavyo huwa tunakutana mapema asubuhi Jumatatu hadi Ijumaa kwa ajili ya kutazama hayo ambayo yamepewa nafasi na kuandikwa kwenye vichwa vya habari vya magazeti. Na moja kwa moja nalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa limeandika kilio mgao wa umeme kila kona, limeandika hivyo ndani ya ukurasa wa pili. Sumaye asema 2025 Samia CCM ahidi kumpigia debe kila mahali, asisitiza anaupiga mwingi, ndivyo ambavyo limeandika. Waathirika ajali ndege waitwa kupatiwa ushauri madai ya fidia, ndivyo ambavyo limeandika. Mfumo waandaliwa wanaume kuripoti vitendo vya ukatili, ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mwananchi lenyewe limeandika habari kubwa, Kongwe warejea watemwa, habari katika ukurasa wa 4. Limeandika msimamo wa Chadema waibua upya wadau, mahakama yamrudisha Zuma jela, Samia awapa ahadi wakazi wa Kondoa, ukurasa wa 2 gazeti la Mwananchi. Walioshtakiwa kwa mauaji ya polisi Loliondo waachiwa, habari katika gazeti hili la Mwananchi limeandika kwa uzuri kabisa. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia anaandaa Tanzania ya kesho, Sumaye ahidi kuendelea kumuunga mkono, ukurasa wa 2. Wajumbe CCM wafanye yao uchaguzi wa mikoa, mikoa mitatu kuchunguzwa, silaha haramu 6208 zateketezwa, ukurasa wa 8. Serikali kugawa madume 335 kuboresha ufugaji, ukurasa wa 4. Watatu wahukumiwa kifo kwa kuwa mfanyabiashara, ukurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo limeandika baba asakwa akidaiwa kuua mwanawe kwa fimbo, ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo. CCM yateua mgombea bunge Chadema wasusa, ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo limeweza kuandika, gwiji la habari Tanzania. Gazeti jingine ambalo liko nalo gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa imeandika AfDB itosa kuwanoa vijana, yatoa mkopo wa dola milioni 50. Mama Mariam atahadharisha maambukizi VVU. CCM yapata mgombea jimbo la Amani. Wema ya wataka wakandarasi kumaliza ujenzi kwa wakati. Masauni yaonya uhamiaji dhidi ya rushwa, gazeti la Zanzibar Leo limeandika. Nigeukia gazeti jingine ambalo niko nalo sasa, gazeti ya Jamvi la Habari limeandika ng'ombe wengine 171 wakamatwa Ruaha. Ng'ombe hao ni wale wanaopelekwa kwa kificho kulishwa ndani ya hifadhi na vyanzo vya maji vya mto Ruaha Mkuu. Ndani ya mwezi mmoja zaidi ya ng'ombe 613 wakamatwa na kuonyesha athari kubwa iliyopo, ukurasa wa 4. Samia kazini, aanza ziara ya mkoa wa Manyara kwa kishindo, azindua miradi ya maendeleo. Wakulima wampokea kwa shangwe, wasema hakuna kama Rais Samia, ukurasa wa 4 gazeti la Jamvi la Habari limeandika. Uhuru kwa Daima limeandika Rais Samia ahidi neema kwa Watanzania, asema mwelekeo wa serikali ni kushusha fedha nyingi, asisitiza miradi sekta zote haitasimama, ukurasa wa 2. Makubwa ya serikali ya mkosha Sumaye, asema anayofanya Rais Samia yana faida kwa taifa, matokeo yataonekana karibuni. Kwa kasi hiyo ana kila sababu ya kukabidhiwa bendera aongoze nchi mwaka 2025 hadi 2030. Kamati kuu CCM yamteua mgombea ubunge Amani. Kimbisa kidedea anika vipaumbele CCM Dodoma. Wakulima wampokea rais kwa vifijo, ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Walioa katika kibanda cha ugoro kunyongwa hadi kufa, ukurasa wa 19 na gazeti la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Majira habari kubwa limeandika Samia tunashusha fedha kwa wananchi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndivyo ambavyo limeandika kwa uzuri kabisa, likiwa limeandika hivyo taarifa zake. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine limeandika gazeti hili, Chadema yasisitiza kununia uchaguzi, ukurasa wa 4. Ukatili bado tishio nchini. Dr. Sheikh ataja kizunguzungu CCM, ADC mng'ata Samia sikio, ukurasa wa 4. Gazeti la Majira ndivyo ambavyo limeandika. Tanzania Leo, habari kubwa gazeti ya Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika Samia afungua neema Manyara, azindua barabara Vihenge, maghala ya chakula, asema ataendelea kushusha fedha kwa wananchi. Wakulima, Samia ni mkombozi wetu, anatujali sana. Wakerwa na wanasiasa wanaomuonea wivu. NEMC asitisha ujenzi wa kanisa da kisa, ndani ya gazeti hili kurasa wa 3. Usafiri wa anga bado ni salama. TPA TRC watekeleza agizo la Dr. Mpango, ukurasa wa 3. Washtakiwa 24 kesi ya mauaji Ngorongoro waachiwa huru, ukurasa wa 2. Ndani ya gazeti hili la Tanzania Leo ndivyo ambavyo limeandika. Hivyo ndivyo ambavyo inaendelea kutazama vichwa vya habari vya magazeti katika magazeti mbalimbali siku ya leo kwa uzuri kabisa. Nigeukie sasa gazeti jingine ambalo limeandika habari zake siku ya leo. Raia Mwema limeandika siri nzito Dr. Bashiru zafichuka. Lema adai alitaka kumuhonga mamilioni ili ajiunge na CCM, aeleza mpango mzima ulivyokuwa, amtaja Gambo alivyohusika, ukurasa wa 2 na 3. Chadema msimamo mzito, yasema bila katiba mpya hakuna uchaguzi, yasusia uchaguzi mdogo Zanzibar, CCM yampitisha mgombea, ukurasa wa 3. Gazeti ya Raia Mwema muungwana ni kitendo. Waliodaiwa kumua askari waachiwa huru, ukurasa wa 4. Gazeti hili la Raia Mwema muungwana ni kitendo, habari kubwa limeandika, utakuta katika ukurasa wa 4. Hiyo ni gazeti la Raia Mwema muungwana ni kitendo. Tanzania Daima sauti ya watu limeandika Dr. Bashiru awavuruga vigogo CCM. Chadema atoa msimamo mkali chaguzi zote 2024 hadi 25. Limeandika habari kubwa nyingine, Hamadi Rashid ataka uwajibikaji uhaba wa maji, umeme. Ofisa ubalozi Uturuki agoma kuondoka nchini. Baba aua mwanaye kwa kugoma kuchunga ng'ombe. Michezo, Argentina yaanza vibaya kombe la dunia. Ukata wa mkwamisha DC Gondo kufikishwa kortini, ukurasa wa 2. Ndivyo ambavyo limeandika. Nigeukie magazeti yaliyoandika habari za michezo pamoja na burudani. Gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Adebayo ajisogeza Simba apania kimataifa, sema beki tuleteni kama Feitoto. Yanga yaweka rekodi 7 sasa waitaka ya Arsenal Jumamosi. Ndivyo ambavyo limeandika Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Champion Jumatano michezo na burudani imeandika winga la kazi na kuja Yanga, anacheza ligi kuu Algeria, ni fundi haswa, anatumia guu la kushoto. Nabi akabidhi majina mengine matano Yanga. Simba wamepania wafanye usajili wa kibabe, mabosi wajifungia kujadili mashine za kazi, kocha mpya awaonyesha mabosi Simba. Bado nani? Maele apiga mbili safi, Yanga Sports Club yarejea kileleni kibabe. Argentina ya Messi yaanza kukichapo kombe la dunia. Mgunda mkataa striker wa mabao Simba Sports Club. Hivyo ndivyo ambavyo Champion limeandika na kufanya nifike tamati kwa kutazama vichwa vya habari vya magazeti. Asante kwa kuwa nasi, asante kwa kusikiliza na kufuatilia Uhondo Magazetini siku ya leo. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Charles, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.